Nina kila sababu ya kukuambia siku ya leo ilikuwa nzuri sana, na nina kila sababu ya kukuambia leo tumeenjoy, tumeweza kuzunguka na vijana. Hii ni IJUE DAR Tour, tumeenda maeneo mbalimbali na maeneo muhimu ya jiji la Dar es Salaam, na vijana kutokea vyuo mbalimbali wameweza kukutana pamoja, wameweza kushare idea, wameweza kuenjoy, wameweza kufurahi. Kwa hiyo programu hii imekuwa ni nzuri sana. Programu hii mwaka huu imeweza kushoot na kuwafikia vijana zaidi ya 500 na imekuwa inasimamiwa na kanisa la Dar es Salaam Pentecostal Church DPC. Wametoa nafasi, wametoa fursa kwa ajili ya kuwaweka vijana pamoja. Na hapa nipo na mchungaji kutokea DPC, tutaongea naye mawili matatu kuhusiana na programu hii ya IJUE DAR Tour. Bwana Yesu asifiwe pastor.
Amina, amina. Bwana asifiwe sana.
Amina kabisa. Ongera kwanza.
Tunamshukuru Mungu, Mungu ametenda na tulitegemea ilikuwa miaka, miezi, wiki, sasa hatimaye leo tumeona kabisa tukio letu kubwa tulilopanga limefanikiwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, utukufu kwa Bwana.
Asante sana. Na tunaweza tunaongelea IJUE DAR Tour, lakini mtu anaweza kawa fahamu IJUE DAR Tour ni nini, ni kitu gani? Mtu ameona neno kwamba IJUE DAR Tour unazunguka, yani kwamba mtu unazunguka labda maeneo yale muhimu. IJUE DAR Tour tunapoongelea tunakuwa tunamaanisha nini hasa?
IJUE DAR Tour kama jina lake ilivyo, kwamba hii ni tour au event au mtoko kwa ajili ya kuweza kufahamu Dar es Salaam. Lakini hii ilikuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya mwaka wa kwanza ambao wamejoin katika vyuo vyetu vya hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam Pentecostal Church tukaona kwamba ni fursa mojawapo ya kuweza kuwaonyesha jiji la Dar es Salaam likoje, kwa hiyo kuwatembeza kabisa physical na magari sehemu mbalimbali za Dar es Salaam. Lakini nyuma ya hiyo yote, aim yetu ni nini? Tulikuwa tunalenga baada yote ya kuwatembeza wakiona jiji, lakini pia waifahamu kwa maneno au kwa kuambiwa au kwa maonyo au kwa kuelezea ndani ya Dar es Salaam kuna nini. Kwa mfano, mtu anajua Dar es Salaam tu, anaifahamu mchana ilivyo, lakini hajui usiku ikoje. Kama Pastor Wali pale ameweza kukumbusha kwamba bwana, ule mtaa wa Sinza pale karibu na chuo fulani ni chuo mchana asubuhi, lakini usiku mtaa wa nyuma tu pale wadada zetu wengine wanajiuza pale, kuna biashara ya uchangudoa inaendelea. Au kijana ujue bwana, ukija Dar kuna mambo ya madawa kulevya, kuna mambo ya bangi, kuna mambo mengi yanayoendelea. Beach hii tumewapeleka beach kabisa kabisa, beach Coco Beach, lakini pia na wakati huo unapa angalizo, kuna vitu vya ajabu sana vinavyoendelea huko. Kwa hiyo tulijaribu kuonyesha kwamba ifahamu Dar es Salaam ikoje physical kabisa, maeneo yanayovutia sehemu mbalimbali kama vile daraja la Tanzanite au SGR pale, ile station nzuri sana. Kwa hiyo physical wafahamu, lakini baada ya kufahamu mazuri wafahamu opposite side au upande wa pili wa Dar es Salaam na changamoto ambayo iko Dar es Salaam, ambayo hapo sasa tumeweza kutoa husia. Lakini pia kwa sababu ni wanafunzi waijue Dar kwamba Dar es Salaam ni nzuri sana inapendeza, lakini wakumbuke kwamba kuna masomo, kuna jambo ambalo limewaleta maalum ni masomo. Hapo sasa ndo tukawaleta maprofesa na madaktari na wabobevu kwa ajili kuambia bwana, Dar es Salaam ni nzuri, kuna mambo mengi, lakini kumbuka ku focus katika jambo lililokuleta. Kwa hiyo IJUE DAR Tour iko kama ilivyo, ifahamu Dar es Salaam uzuri na mabaya yake au changamoto au vitu kwa angalizo katika hilo.
Okay, safi sana na hongereni sana. Watu waweze kuijua Dar, mazingira yake, lakini haya mazingira yaliyoko Dar es Salaam yanaweza yakaathiri tabia zao na mienendo yao. Kwa hiyo sana sana mmejikita watu waweze kuwa na waweze kuifahamu, waweze kuwa na maadili mazuri, lakini pia waweze kumshikilia Mungu zaidi.